Muungano wa vyama vya wafanyikazi humu nchini Kenya, COTU, umepata utetezi mpya hii leo baada ya chama cha Ketawu kusema kuwa kuna njama ya kuusambaratisha muungano huo ulio na idadi kubwa ya vyama vya wafanyikazi kutokana na misimamo yake mikali. Ketawu, ambao pia ni mwanachama mshirika wa COTU, wamemlaumu waziri wa leba Kazungu Kambi kwa kuunga mkono muungano wa Pusetu walioutaja kuwa na idadi ndogo ya wanachama ikilinganishwa na ule wa COTU walioutaja kuwa na zaidi ya wanachama milioni 1.6 kote nchini.
Pusetu are claiming that COTU, the membership is 160,000. They are now saying because they are the most representative, they are more than COTU, they should take over representation of workers in the Labor Board, NHIF, and NSSF, where we know the focus is, and Salaries Remuneration Commission, all those commissions where workers are represented. We want to tell them, if they want to be the most representative workers in this country, I think they have to go and look for teachers. They have to go and look for university workers in the region. I can tell you, even if they get all the teachers, all the civil servants and the university workers in the region, they will never match the membership of COTU.
We are not denouncing they are registered, yes, but they are started, they let them crawl first, walk, stand, then they mature before they claim the stake where they are poking their noses into. They are not yet mature.